Wito wa kutoka ni wito ambao Bwana anatuhitaji tuelewe na kuchukua maamuzi thabiti, namna gani tunaweza tukafanya kazi, namna gani tunaweza tukaishi na kutenda kazi, kuitendea kazi au kutendea kazi, na hasa katika kipindi hiki cha mwisho. Basi kwa kwanza, ninaamini ya kwamba tumeendelea kuelewa na kujifunza mahali mahali. Na leo hii tutaanzia katika kitabu hiki cha Kutoka sura ile ya kwanza. Tutajifunza katika sura hizi, sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu tutaenda katika sura ya tano, ambapo ndipo tutakuwa tukihitimisha kwa mianzo hii. Na msingi wote wa Kutoka upo katika sura hizi za kwanza, ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi sura ya tano, ambapo ndipo upo msingi wa ujumbe huu wa Kutoka. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru, tunaomba utufundishe na Roho wako mwema aendelee kuwa pamoja nasi, maana ndivyo tunaomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza, ninaamini ya kwamba watu wote si wageni katika kitabu hiki. Hata hivyo, tumeendelea kujifunza na kujifunza na tutaendelea kujifunza na kujifunza, maana ni ujumbe ambao Bwana anahitaji tuelewe katika kipindi hiki cha mwisho. Tunakaribia sana miisho ya wakati ambapo Bwana anahitaji, anapambana kwa ajili ya sisi kuokolewa. Sasa jambo la kwanza, kabla tujasoma haya mafungu, ujumbe wa Kutoka, wazo la kutoka katika nchi Bwana la Waisraeli kutoka katika nchi ya Misri kwenda katika nchi ya Kanaani ni wazo la Bwana, sio wazo la wanadamu. Bwana anapoamua kuwatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri kwenda katika nchi ya Kanaani ni wazo lake, yani wazo la ukombozi halitokani na mwanadamu. Wazo la ukombozi lilianza na Bwana mwenyewe, kuwatoa katika nchi ya Misri na kuwapeleka katika nchi ya Kanaani, yani nchi ya ahadi. Na Bwana anapoanza mchakato wa kuwatoa wana wa Israeli ili watoke katika nchi ya utumwa na kwenda katika nchi ya ahadi, Shetani mpango huo huwa haukubali kirahisi, maana anajua vizuri ya kwamba wanapotoka katika nchi hii na kwenda katika nchi ya ahadi ni nchi ile ile ambayo yeye amefukuzwa kwayo. Ndiyo maana mpango wake siku zote hajawahi kuwaacha watu watoke kirahisi. Kwa hiyo mpango wa kutoka ni mpango wa Mungu, na hata sisi mpango wa kutoka katika ulimwengu huu bado ni mpango wa Mungu, sisi tuokolewe na kukombolewa kutoka katika nchi hii. Sasa kuna aya ambazo tutaanza nazo leo hapa ambazo tutajifunza. Kuna mambo mawili tu ambayo natamani tuyatazame kuanzia hapa, la kwanza na la pili, alafu tutaendelea kesho na kuendelea katika juma hili kujifunza kwa kina ya kwamba hawa wana wa Israeli ni akina nani, walifanyeje, na mbona Bwana anahangaika kuwatoa katika nchi ya Misri kuwapeleka katika nchi ya Kanaani. Bila shaka tunaifahamu vizuri jinsi ilivyoanza, jinsi walivyoenda Misri, jinsi walivyokaa Misri, jinsi walivyostawi Misri, na jinsi ambavyo Bwana alihitaji kuwatoa katika nchi ya Misri. Katika sura ya kwanza mstari wa 8 tunaelewa vizuri, na ndipo hapa natamani leo tuangalie haya mambo mawili katika mchakato wa Kutoka. Anasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Tunaamini tunaelewa vizuri jinsi kitabu cha Kutoka kilivyoisha na jinsi kitabu cha Mwanzo kilivyoisha na jinsi kitabu cha Kutoka kinavyoanza. Kwa hiyo mfalme mpya anapoinuka anawaambia watawala wake au viongozi wenzake kwamba wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi.
Tuwatendee kwa akili. Zingatia hilo neno, tuwatendee kwa akili hawa watu. Hii akili inayozungumzwa hapa sio akili ile ambayo unaifikiria katika ubongo wetu. Tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Unasikia anasema hawa watu ni wengi. Cha kwanza anasema ni wengi, lakini cha pili anaposema tuwatendee kwa akili, anasema hivi, wasije wakaongezeka. Hii ni wengi haimaanishi namba ya watu, maana Waisraeli walikuwa ni wachache kuliko Wamisri. Wamisri walikuwa ni wengi kuliko Waisraeli, lakini anapoinuka kwa jinsi anavyoonekana Waisraeli wanaonekana ni wengi, sio wengi kwa namba, bali ni wengi kwa tabia, kwa jinsi ambavyo wanatenda, ijapokuwa ni wachache, lakini bado walitetemesha taifa. Sasa anasema tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena ikatokea vita, wao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi. Ujumbe wa kutoka, unapotoka, tunapoitwa kutoka, ni ujumbe ambao unahitaji, shetani anaupinga sana, kwa sababu anajua vizuri. Kwa hiyo Farao anapoinuka anasema tuwatendee kwa akili. Sasa sikiliza akili wanayoitumia. Fungu la 11. Sikiliza hiyo, tutaendelea kujifunza na kufafanua vizuri. Fungu la 11 anasema basi wakaweka wasimamizi juu ya yao wawatese. Hii akili wanayoitumia ambayo ndio tunasema hekima wisely, au kwa ujanja, yani kwa udara, tutumie akili, tutumie nani, hekima ya hali ya juu kuwatesa hawa watu. Tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Sasa tuwatendeje kwa akili? Akasema basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo. Nao zingatia sasa hii akili ambayo inatumika, wawatese kwa mizigo. Wanapowatesa kwa mizigo ili wamjengee Farao miji ya kuwekea akiba, yani Pithom na Ramesesi. Hii miji ya kujengea akiba wanapoijengea Ramesesi ndiko walikokuwa wanaishi Waisraeli, Pithom na Ramesesi. Fungu la 12, lakini kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi na kuenea, na walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Sasa hapa natamani tuelewe kitu kimoja hapa. Jambo la kwanza, Farao anatumia akili pamoja na wasimamizi wake. Farao akiwa anasimama kama akiwakilisha upande ambao haumkubali Bwana, upande wa Ibilisi, anatumia akili kuwatesa wana wa Israeli, na akili anayoitumia ni moja tu, tuwatese. Tunapowatesa, utesaji wetu ni wa aina hii, tuwatese, lakini tunapowatesa wao wakiwa wanaumia, wanatujengea sisi miji. Wao wanapoumia wanatujengea miji, wao wanapoumia wanatujengea miji. Ni wangapi leo jinsi mpango ule ule aliotumia, jinsi gani unafanya kazi leo katika tunapoelekea mwisho wa wakati? Ni watu wangapi ambao wanateseka hadi wanakosa ibada ya Jumatano? Ukiwauliza kwa nini hawaji, wanakosa ibada ya ufunguzi, wako bize, lakini wako bize kumjengea Farao miji. Hawako bize kumjengea Bwana miji. Wanateseka hadi wanafika mahali wanakosa muda wa ibada. Wanakosaje muda wa ibada? Wako bize. Tuwatendee kwa akili watu hawa Waadventista, Wakristo hawa, tuwatendee kwa akili, tuwatese. Tutaiangalia huko mbele, tuwatese, lakini tunapowatesa wajenge ufalme wetu. Nasikiliza hatari ya pili inayotokea hapa. Wakati wanawatesa wanaongezeka kwa namba. Sasa sikiliza, namba inaongezeka, lakini matokeo ya namba haijengi ufalme wa Bwana. Ngoja nisogee vizuri hapa. Ni wangapi tunaona ongezeko la washiriki kanisani, ongezeko la waumini wengi kanisani, Lakini wanaotegemeza kanisa ni wawili au watatu. Unaona jinsi gani namba inaongezeka ndani ya kanisa. Watu wanaendelea kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini fuatilia wanaotegemeza shughuli za kanisa, shughuli za uinjilisti, shughuli za matendo ya huruma, shughuli za ujenzi wa kanisa. Na ndio maana unasikia kwamba niliwahi kusema hapa kwamba unaweza kukuta mtu mmoja anajenga nyumba yake vizuri, tena ya milioni kadhaa, anaweka na vitu ndani, anaweka kila kitu mpaka na air condition, lakini kanisa la Bwana halina madirisha. Kanisa la Bwana watu 500, watu 200, watu 100 wameshindwa kujenga nyumba ya Bwana. Tuongeze, tuwatendee kwa akili hawa watu. Hawa watu. Kwa nini tuwatendee kwa akili? Tuwatese, tuwafanyie kuwatesa, tuwakipu bize katika kushughulika. Kwa majina waitwe jina la wana wa Israeli, lakini kwa uzalishaji na ujenzi wajenge ufalme wetu. Kwa hiyo wana wa Israeli wanateseka katika nchi ya Misri, wanaitwa kwa jina la Bwana, lakini ujenzi wanaofanya wanajenga nyumba za Farao. Na hii ni hatari kubwa katika kipindi hiki cha mwisho, pale ujumbe wa kutoka unapotajwa, na hasa katika kipindi hiki cha mwisho, ni lazima Bwana apate watu watakaosimama katika zama hizi wakiujenga ufalme wake na kutangaza kwa uaminifu ujumbe wa kutoka. Kwa hiyo unaona wanatendea kwa akili, na unasikia Biblia inasema wanaongezeka kwa namba, kadri wanavyowatesa wanaongezeka kwa namba, wanavyoongezeka kwa namba hawaongezeki katika faida kwa Bwana, wanaongezeka katika faida kwa Farao, wanajenga miji ya Farao. Ni wangapi leo unaona jinsi ambavyo kanisa linaenda? Hata tukienda katika makanisa ya wainjilisti wengi, ni wangapi? Ukristo unaendelea kukua kwa spidi sana, lakini ukiangalia watu walioweka imani kwa Bwana katikati ya Ukristo ni wachache mno. Na ndio maana nimesema kwamba ukienda ukakagua jinsi ambavyo Wakristo hawa wako 200, wako 100, wako 20, wako 10, wako 100, ukitafuta idadi ya wanaotegemeza kanisa kwa bidii ni wachache. Wengi wao ni namba, tuko wengi, lakini katika kujenga ufalme wa Bwana ni wachache wanaojenga. Hata watu wengine wanakosa ibada, wanakosa kuja kwenye maombi, wako busy. Ndio shetani anachokitumia. Tutende kwa akili, wasije wakaungana na adui wakatupindua. Nini akili tuitumie? Tuwatese, wanapoteseka wajenge ufalme wetu. Asubuhi ya leo tutaendelea kuangalia ujumbe au wito wa kutoka. Ni wito ambao unahitaji kujikana nafsi. Angalia ufalme unaojenga hadi sasa, angalia kile unachokijenga hadi sasa, angalia unafanya nini. Wewe unaitwa, kama unaitwa Mwadventista, unaitwa MTG, unaitwa nani RC, unaitwa nani, angalia ni ufalme upi unaoujenga katika zama hizi za mwisho, ambapo Bwana anaita watu wake kutoka katika ulimwengu huu. Anapoandaa watu wake kutoka, ni ufalme upi unaoujenga kwa sasa? Je, ni ufalme wa Bwana au unahangaika katika masumbufu ya ulimwengu huu, lakini bado unajenga ufalme wa Ibilisi? Bwana atusaidie kuwa na tafakari njema katika jina la Yesu Kristo, amen.